Wakati wa uteuzi wa naibu chifu mpya wa eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, uteuzi huo haukuhusisha maoni kutoka kwa jamii zote zinazoishi eneo hilo, wakidai kwamba kulikuwa na mapendeleo dhidi ya jamii moja inayoishi katika eneo hilo. Wakati huo huo, Sultan wa Lamu Omar Sharif ametoa onyo kali kwa serikali kupitia idara ya usalama kurudia uteuzi huo na kuhusisha jamii zote zinazoishi eneo hilo.
Ndio. Unajua kweli, wacha niwaambie, ile mitihani tunaopata ndio inatupatia mafunzo na kutupatia suluhisho. Unaona? Sasa sisi tunaikiwa watu leo. Leo tutaikiwa chifu, kesho tutaikiwa sub chifu, kesho tuikiwe dio.
Chifu ni mtu ambaye anafaa kujua hiyo nyumba iko nani, nasaba ya watu fulani ni wapi, mbinu ya watu ya urithi ni vipi, mtu akikufa anafaa kuzikwa vipi. Culture na tamaduni na asili ya wananchi ni chifu anafaa kujua. So mtu ambaye ametoka nje ukikuja kuleta kuimpose on the people of Moa ambaye wako na 600 households. 600 households means more than 1000 people wanaishi ndani. Na ile 12 households inamaanisha watu kama 20 hivi ndio wanaishi. Hiyo haiwezi make sense. It doesn't make sense today and it will never make sense.
Mtu atoke huko aje atake uchifu kwetu, amepewa na apewe. Hayo kwetu tunaona ni matusi. Ni matusi makubwa na ni kudharauliana na kutuvunjia heshima. Kwa hivyo sisi kama jamii ya watu wa Lamu tunaona serikali ni lazima itutambue.
Ikiwa sisi karne hizo zote tuko hapa hatujapewa, tukaionelea kwamba serikali wametudhulumu, wametudhulumu pakubwa katika hii division ya Witu mzima. Sisi tunaona dhuluma ya kupita kiasi.
Tutakwenda kotini kuzuia ili huyu kijana ambaye amepatiwa hiyo barua ama amepatiwa hiyo nafasi, tuhakikishe kuwa hatoweza, tuweke injunction ya kutoweza kuendelea na katika hii kazi.
Sisi tunataka amani, serikali watutambue.